Katika taarifa zinazogonga vichwa vya habari kumuhusu EGONGA EBANG anayedaiwa kufanya mapenzi na wanawake 400 tofauti, watu wamezidi kutoa maoni mengi ya kushangaza na kushtumu. Ila katika haya yote, wanaume pia wajaachwa nyuma. Wengi wamemshangaa jamaa yule. Wengine wanasema kuna uwezekano yule mwanaume anatumia madawa ya kuongeza nguvu za kiume, ila wengine wamemkubali na kumtaja kama ndume katika sekta ya kutembeza rungu. Pia kuna mmoja aliandika kwenye comment section kuwa mwanaume huyu ni mwanaume wa mwaka, kwa lugha ya Kimombo nikimnukuu, man of the year. Wengine walisema hamna tatizo kwa mwanaume kulala na wanawake hao wote na haionyeshi unyanyasaji wa umri mdogo ama unyanyasaji wa kingono. Pia wengine wanashindwa jinsi mwanaume huyu alivyowashawishi wanawake wale hadi kutenda mapenzi na kukubali kurekodiwa na pia kumtaja rapa Sean Combs maarufu P Diddy kuwa mdogo wake. Ni hayo kwa muda huu. Subscribe to our channel ndio nizidi kukupa more updates.